Mheshimiwa MBATIA, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa nchi ya Tanzania imejengwa na tabaka zote, hasa wakulima na wafanyakazi, na kwa kuwa serikali ya awamu iliyopita kwenye bajeti ya 2014 na 13, 14, 14, 15 walitoa ahadi kwenye bunge hili kwamba watalipa wastaafu wote, yaani wazee wote wenye miaka 60 bila upendeleo wa aina yoyote, wawe wafanyakazi au wakulima. Nataka kupata kauli ya serikali, ni lini watatekeleza ahadi yao hii ya kuwalipa wazee wote nchi nzima ambao wana zaidi ya miaka 60?
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba ni mjibu Mheshimiwa James MBATIA, mzee mtarajiwa ama ni mzee tayari, mzee mtarajiwa, swali lake ambalo ameliuliza kwa niaba ya wazee. Mheshimiwa Naibu Spika, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetoa ahadi ya kushughulikia swala zima la ulipaji wa pensheni kwa wazee katika nchi yetu ya Tanzania. Naomba nilithibitishie bunge lako tukufu, mchakato huo umeshaanza na tayari tathmini na stadi zimeshafanyika za kuona ni utaratibu gani utatumika wa kuweza kuwalipa pensheni wazee hao, na michakato hiyo yote ikishakamilika, basi bunge lako tukufu litaarifiwa ni lini utaratibu huo wa malipo ya pensheni utaanza.
Waheshimiwa, tunaendelea na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa anauliza, je, ni lini serikali itajenga hospitali katika wilaya mpya ya Wanging'ombe? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri TAMISEMI Mheshimiwa Seleman Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Wanging'ombe imeanza maandalizi ya awali ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa kutenga eneo la ekari 60 katika kijiji cha Ingwachanya ambalo limetolewa na wananchi bila kuhitaji fidia. Katika mwaka wa fedha 2016/2017 halmashauri imepanga kutumia shilingi milioni 35 kwa ajili ya kupima eneo hilo na kuliwekea mipaka. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2017/2018 zimetengwa shilingi milioni 24 kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya maandalizi ya awali ili kuanza ujenzi. Serikali itaendelea kushirikiana na halmashauri katika kusukuma vipaumbele vilivyoainishwa na halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe sambamba na kutafuta fedha ili kufanikisha huduma ya afya kwa wananchi wa Wanging'ombe.
Mheshimiwa Neema Mgaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi wa Wanging'ombe wametumia nguvu kubwa sana kujenga zahanati na vituo vya afya vilivyopo kule Mdandu, Saja na Ilembula na maeneo mengine. Je, serikali itapeleka lini pesa ili vituo hivyo vya afya na zahanati viweze kumalizika ujenzi? Lakini swali langu la pili, kule halmashauri ya wilaya ya Njombe, jimbo la Lupembe, wananchi wamejitolea ekari 52 za kuweza kujenga hospitali. Je, serikali pia inafikiria lini itaanza ujenzi wa hospitali ya ndani ya halmashauri ya Njombe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Neema Mgaya kama lifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwanza nampongeze mbunge kwa initiative kubwa sana ya mkoa wake wa Njombe. Na Mheshimiwa Spika, nafahamu kwamba Wanging'ombe pale tunatumia hospitali ya Ilembula pale kama DDH kwa ajili ya wananchi kupata huduma. Ndio maana katika mwaka huu wa fedha wa bunge nitafahamu kwamba zile fedha ambazo nyuma zilikuwa hazipatikani za Local Government Development Plan nani grants ambazo zilikuwa zinaenda kusaidia hii miradi ya maboma na ujenzi ulioanza mwaka huu sasa zimeweza kutoka.
Na nishukuru sana halmashauri mbalimbali wameelekeza fedha hizo hasa katika kumalizia viporo vya zahanati, vituo vya afya na sehemu zingine na madarasa. Kwa hiyo naomba nimwagize mkurugenzi wa Wanging'ombe na kamati na baraza la madiwani kwamba zile fedha ambazo mpaka mwezi wa sita tutaendelea kutoa fedha zingine mpaka ziweze kukamilika katika bajeti yetu ya mwaka huu, ni kwamba zikija kule lazima zingine wazielekeze katika kuhakikisha hizi zahanati na vituo vya afya katika eneo la Wanging'ombe zimefanyiwa kazi. Lakini sambamba na hilo, katika halmashauri ya Njombe kama ulivyosema, na ni kweli jambo hili limejitokeza mara kadhaa hapa katika bunge hili na eneo limeshatengwa. Naomba niwahakikishie kwamba halmashauri kwa kadiri itavyoibua katika bajeti yake, mpango wa bajeti yake ya serikali katika halmashauri husika, na sisi ofisi ya TAMISEMI tutashirikiana nao, kwa sababu lengo letu kubwa ni kwamba kila halmashauri kuwe na hospitali ya wilaya wananchi waweze kuhudumia katika eneo hilo. Kwa hiyo serikali iko tayari kushirikiana na wananchi wa Njombe kuhakikisha katika mipango yetu hii tunafanyikisha ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Njombe ili mradi wananchi waweze kupata huduma vizuri.
Mheshimiwa Moshi Kakoso, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa wilaya mpya nyingi hazina hospitali za wilaya ikiwemo na wilaya ya kwangu ya Tanganyika, ni nini mkakati wa serikali wa kuweza kujenga hospitali sambamba na kuimarisha vituo vya afya wakati inajipanga serikali kujenga hospitali hizo za wilaya?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Moshi Suleiman Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli Mheshimiwa Moshi pale kwake wanahudumiwa na hospitali ya Mpanda halmashauri, lakini iko hapa Mpanda mjini, na makao makuu ya wilaya ya Tanganyika pale Majalila na eneo lingine lote mpaka unaenda katika ziwani kule, wananchi wanapata shida kubwa sana. Na Mheshimiwa mbunge, unakumbuka tulipokuwa jimboni kwako tumeenda mpaka katika makao makuu ya halmashauri yako pale ambayo inatarajiwa kujengwa hivi sasa. Na miongoni mwa jambo uliolipendekeza ni kwamba tufanye utaratibu wa kuboresha ile kituo cha afya cha Majalila, na naomba nikuhakikishie kwamba serikali hivi sasa imetenga takriban milioni 700 kupeleka katika eneo lako lile, lengo kubwa kuwasaidia wananchi wako ambao wana changamoto kubwa la kiafya. Kwa hiyo serikali imesikia sana kilio cha wananchi wa Tanganyika na serikali iko tayari, nadhani katika kipindi hichi kuanzia mwezi huu wa 5 mpaka tunapofika mwezi wa 7, imani yangu kubwa tutapeleka nguvu kubwa sana pale kujenga theater ile na kuweka vifaa vyote vya wazazi. Lengo kubwa tupunguze huduma zile za watu kama kina mama, vifo vya mama na vitoto na watoto tuweze kupunguza katika eneo lako lile. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya mji wa Tarime ina hospitali ambayo ni hospitali ya mji lakini inahudumia wilaya nzima. Ningetaka kujua ni lini serikali itajenga hospitali kwenye halmashauri ya wilaya ya Tarime, lakini wakati nasubiria kujenga iipe ile hadhi kama hospitali ya wilaya na kuweza kuleta mahitajio kama inavyotakikana kwa idadi ya watu wa Tarime nzima na sio halmashauri ya mji tu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kesi anazungumzia Mheshimiwa Esther hapa inafanana na ndugu yangu Chumi. Ni kwamba tuna halmashauri zile za mji na halmashauri za wilaya. Kwa bahati mbaya ukiangalia pale Tarime, halmashauri ya mji ndio ina hospitali, halmashauri ya wilaya haina hospitali. Lakini bajeti ninayopata pale ni ndogo. Na hali kadhalika sawa sawa na kule ukiangalia Mufindi na Mafinga. Mafinga kuna hospitali ya wilaya. Kwa hiyo bajeti ikienda inakuwa ndogo. Lakini nimepita maeneo mbalimbali niliwapa maelekezo watu. Kwa nini maeneo ambayo hakuna hospitali ya wilaya, kama kuna hospitali zingine za mission tunaweka DDH na tunapeleka funds pale? Kwa nini kunapokuwa kwa mfano katika halmashauri ya Tarime kuna hospitali ya wilaya, kwa nini watu wa halmashauri ya wilaya pale fedha tunazozipeleka na ambao ni wana bajeti kubwa sana wasielekeze fedha zingine kwa ajili ya kununua madawa na vifaa tiba katika halmashauri ya mji? Hili ni jambo nadhani hasa wakurugenzi wetu katika maeneo husika na viongozi mliokuwepo huko, tuangalie haja ya wananchi wetu kuweza kuwahudumia katika hivi, ni jambo kubwa, ni shirikishi. Kwa hiyo naomba niagize katika maeneo ambayo yana scenario kama hivi, lazima viongozi mkae muangalie jinsi gani tutafanya tuweze kuzihudumia eneo hili. Kwa hiyo nakuunga mkono Mheshimiwa Esther, ni jambo mantiki na lina busara zaidi, na naomba haya maagizo haya yachukuliwe sehemu zote kama ni jambo la kujifunza nini kifanye tuwasaidie wananchi wetu katika swala la afya.
Mheshimiwa Mwanne Mchemba, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa kituo cha afya cha Manonga jengo lake limekamilika la upasuaji, na kwa kuwa mpaka sasa hakifanyi kazi, je, serikali ni lini itapeleka vifaa vya upasuaji katika kituo hicho cha afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mamangu Mwanne Mchemba, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuna kesi tatizo katika kituo cha afya cha Manonga, lakini tulikuwa na tatizo hili katika vituo vya afya mbalimbali ambapo tulivijenga kupitia mradi wa ADB. Bahati nzuri tumepata mafanikio katika mkoa wako, katika kituo cha afya cha Itobo na Bukene vimeshaanza kufanya kazi. Lakini Manonga pale vifaa vilikuwa bado havijakamilika. Na hivi sasa tunaendelea kufanya jinsi gani tufanye, kwa sababu pale kulikuwa na mapungufu ambayo yalitokeza huko katika swala zima la mchakato wa ujenzi ule. Kuna mambo mengine hayakwenda sawa sawa. Serikali inachukua hili, tuangalie nini tufanye. Lengo kubwa kituo cha afya cha Manonga kiweze kukamilika vizuri, manake kuwa na vifaa pale, ili mradi wananchi wa eneo lile na wewe mbunge wao na mbunge pale Bwana Sefu wajisikie kwamba Bwana Gulamali wajisikie kwamba wana viongozi wao ambao wanawakilisha huko. Serikali tumelichukua hili kwa ajili ya kulifanyia kazi.
Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa John John Mnyika, mbunge wa Kibamba, sasa aulize swali lake.
Serikali inapaswa kuharakisha upimaji wa ardhi na utoaji wa hati za viwanja katika jimbo la Kibamba ili kuepusha makazi holela. Je, ni maeneo gani ambayo hayajapimwa na lini yatapimwa? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Seleman Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa Kibamba lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Kibamba maeneo ambayo bado hayajapimwa yako katika kata ya Manzase na Mabibo na baadhi ya sehemu katika kata za Ubungo, Mburahati, Kimara, Saranga, Goba, Mbezi, Kibamba, Kwembe na Makuburi. Tayari upimaji unaendelea katika kata ya Kimaro ambapo viwanja 3196 vimepimwa. Taratibu za kukamilishwa ili kuwapimia wananchi 186 waliolipia gharama katika kata ya Kibamba ambao unahusisha upimaji wa maeneo ya huduma za umma yani 123 katika manispaa ya Ubungo. Aidha, upimaji umepangwa kufanyika katika kata za Mbezi, Msigani, Goba na Kwembe kupitia kampuni binafsi zilizoidhinishwa na serikali ili kuharakisha zoezi hilo. B. Mheshimiwa Spika, viwango vya gharama vya upimaji vinavyotumika sasa vipo kwa mujibu wa sheria ambavyo vilipangwa kwa kushirikisha wadau mbalimbali na kwa kuzingatia matumizi ya dhana za kisasa za upimaji ikiwemo mifumo ya kijiografia na kompyuta, yani Geographical Information System. Matumizi ya mfumo hiyo imerahisisha zaidi upimaji ambapo ramani za hati yani deed plan katika manispaa ya Ubungo zimeongezeka na kufikia hati 1000 kwa mwezi.
Mheshimiwa Mnyika, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Ni aibu kwamba ofisi ya Waziri Mkuu haijui mipaka ya jimbo la Kibamba, kwa sababu kati ya kata alizozitaja kwamba ni za jimbo la Kibamba, kata zifuatazo ni za jimbo la Ubungo: kata ya Ubungo, kata ya Mburahati, kata ya Kimara, kata ya Makuburi. Kwa hiyo maana yake kata tano alizozitaja kwenye jibu si za jimbo la Kibamba, si sehemu ya swali nililouliza. Na ni aibu zaidi kwamba kasi ya upimaji ni viwanja 186 tu kwa upande wa kata ya Kibamba. Sasa nina maswali yafuatayo. Kwa sababu swali la msingi halijajibiwa, je, serikali iko tayari sasa kuainisha kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kwa upande wa jimbo la Kibamba ratiba ya kuharakisha upimaji ili kuepusha sehemu hii ambayo ni jimbo jipya kabisa nalo kuwa na makazi holela na maeneo mengi yasiyopimwa? Swali la pili, matatizo haya ya kuchelewa upimaji na udhaifu katika upimaji yamekwisha leta madhara sasa hivi tunavyozungumza, ambapo serikali imetoa notisi na Mheshimiwa Naibu Waziri anafahamu, kwa wananchi kutoka stopover mpaka maeneo ya Kiluvya mita 121 kutoka katikati ya barabara, kwa maana ya mita 240 ukijumlisha pande zote mbili za barabara. Wananchi wote hawa hivi sasa hivi wanatakiwa kubomoa nyumba zao hivi sasa tunavyozungumza. Lakini ninayo hukumu ya mahakama ya mwaka 2013 yenye kuonyesha kwamba wananchi hao walihalalishwa Na hati za vijiji kwenye kijiji cha Kimara, kijiji cha Mbezi na kijiji cha Kibamba. Sasa je, serikali iko tayari? Maana hili jambo tumeshashauriana muda mrefu. Serikali iko tayari kwa sababu sasa hivi ni dharura hili jambo. Serikali iko tayari kutoa kauli ya kusitisha notisi hii ya TANROADS kwanza ili majadiliano yafanyike kuhusu utata huu wa upana barabara, maana maeneo mengine yote ni mita 60 lakini hapa peke yake ni mita 121. Naomba majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la rafiki yangu Mnyika kama ifuatavyo. Kwanza naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mnyika, sio kwanza aibu, kwa sababu tunajua nini tunachokifanya. Kwa sababu tukizungumzia hapa tulikuwa tunazungumzia matatizo ya Watanzania kama ofisi ya Rais TAMISEMI. Na unafahamu jimbo lako juzi juzi limegawanyika lile. Lakini Mnyika, ukisema aibu wakati wewe ni mjumbe wa baraza la madiwani na taarifa tulizopata mwaka mzima tokea baraza halijaanza, ndio maana mambo mengine ya msingi unashindwa kuyasimamia katika wananchi wako. Hilo ndio jambo la msingi, lazima tulikubaliane nalo. Kwa hiyo hiyo ndio hoja ya msingi kwanza. Kwa hiyo ndio maana mipango ya serikali tumesema, nimezungumza maeneo mbalimbali na jinsi kama serikali inavyochukua hatua mbalimbali. Ndio maana nikwambia Mheshimiwa Mnyika, hii ni politics bwana. Haya ni mambo rahisi, hata hayataki nguvu haya. Kikubwa zaidi naomba niwasihi waheshimiwa wabunge, katika mipango hii ya upimaji katika maeneo yetu, tunapaswa sisi wenyewe tuwe karibu kwa jinsi gani tutafanya maeneo yetu yapimwe. Nimesema katika jibu letu la msingi. Leo hii ukiangalia maeneo mengine wamefanya vizuri kwa kutumia jinsi gani wanatumia wataalamu wao mipango shirikishi zaidi na kutumia makampuni mbalimbali kufanya mipango shirikishi ambayo mwisho wa siku inaweza kujibu jambo hili. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwamba serikali imesikia kilio chako Mheshimiwa Mbunge, wala usio na hofu. Itajitahidi kufanya kila iwezekanalo eneo la jimbo la Kibamba kama nilivyosema, lakini nashukuru sana kwa sababu timu kule sasa iko site na Wizara ya Ardhi siku moja ilikuwa inajibu kijumla yake swala la jibu kuhusu swala la ardhi katika wilaya ya Ubungo kwa ujumla wake. Kwa hiyo naomba nikutoe hofu kwamba serikali itashirikiana vyema na baraza la madiwani kwa kuangalia jinsi gani tutafanya tuweze kupima ambayo itakuwa ni manufaa makubwa sana kwa wananchi wako. Lakini swala hili la upana wa barabara. Upana wa barabara uko kwa mujibu wa sheria. Bahati nzuri wenzetu wa Wizara ya Ujenzi hapa ndio wanajua jinsi gani sheria, ukianzia ile sanamu nani mnara ile sanamu pale posta mpaka unafika Ubungo kuna upana maalum ambao umezungumzwa kisheria. Na ukitoka na pale mpaka ukija pale nani Kimara Temboni pale kuna sheria inazungumza. Lakini kutoka na pale mpaka unafika maeneo ya Ruvu pale karibu ya mto Ruvu na sheria inazungumza hivyo. Kwa vile kuna notice, nadhani wenzetu Wizara ya Ujenzi wanajua nini wanachokifanya katika eneo lao hilo, basi watatoa maelekezo kwa kadiri wanavyoona kwamba inafaa kutokana na notice iliyotolewa na utaratibu wa kisheria jinsi ulivyo katika eneo lao la kazi.
Mheshimiwa Kubenea, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa majibu ya serikali yameonyesha kwamba maeneo mengi yanayopimwa, eneo pekee lililopimwa katika jimbo la Ubungo ni eneo la Kimara ambalo kumepimwa viwanja 3196 au nyumba 3196. Je, serikali inasemaje katika maeneo yaliyobaki ya Makuburi, Manzese, Ubungo na maeneo mengine ya jimbo la Ubungo?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Kubenea kama ifuatavyo. Naibu Waziri amejibu vizuri. Maswali haya yanapaswa kuwa ndani ya mipango ya halmashauri husika. Kama tunavyopanga mipango juu ya shughuli nyingine za maendeleo ndani ya wilaya, basi tujipangie mipango ya namna ya kupima na kupanga miji yetu ndani ya wilaya zetu. Haiwezi kuanzia hapa. Na nataka niwaambie wote wawili kwamba hata huo mnaosema ndugu yangu Kubenea tulikuwa wote hapa Kimara, hatupimi pale, tunarasimisha. Dar es Salaam ni moja ya miji ambayo imejengwa siku nyingi, imejengwa vibaya, ni makazi holela. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kurasimisha angalau wananchi waweze kupata barabara za kupitisha huduma zao, waweze kupata hati kidogo, ili angalau nyumba zao thamani zile zisipotee, wapate angalau thamani ya mali waliowekeza pale na zile hati ziwasaidie. Kwa hiyo serikali yetu imekuja na mpango mbadala wa kuwawezesha hawa maskini kurasimisha mali zao ili angalau ziwasaidie katika kujitegemea. Kwa hiyo tunafanya zoezi la urasimishaji. Hapo unaposema ndugu yangu Kubenea, tulienda wote Kimara, tunafanya zoezi la urasimishaji. Na haya anayosema ndugu yangu, tunafanya zoezi la urasimishaji. Upimaji mpya utafanywa Dar es Salaam baada ya kumaliza master plan. Tulio nayo ni ya mwaka 79. Sasa hivi tunaandaa master plan, tumeengage wataalam, tunamaliza master plan. Tukishamaliza master plan ambayo itashirikisha viongozi wote wa Dar es Salaam na wananchi wa Dar es Salaam, Dar es Salaam itapangwa upya. Kwa hiyo kwa sasa ni zoezi la urasimishaji kuwawezesha wananchi kutoka kwenye hadhi ile ya makazi holela, angalau waitwe nao wanaishi kwenye makazi rasmi. Hilo ni zoezi ambalo linaendelea sasa, na zoezi hili Mheshimiwa Naibu Spika ni shirikishi. Wananchi kwenye mitaa wanashiriki wenyewe, wanachangia gharama wenyewe kupanga maeneo yao katika mitaa yao. Kwa hiyo naomba zoezi hili sisi tushirikiane na nyinyi, lakini tuanzie kwenye mitaa kujadili, alafu wizara hizi mbili tushirikiane na mipango yenu.
Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa
Mheshimiwa mbunge anauliza, wananchi wengi wa Sumbawanga hawana hati miliki, aidha kumekuwa na changamoto nyingi katika kupata hati. Je, ni gharama kiasi gani zinahitajika ili kupata hati miliki? Naibu Waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angeline Mabula anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kawaida hati miliki za ardhi hutolewa kwa utaratibu wa mwombaji kuchangia gharama za upatikanaji wa hati husika. Utaratibu huu umetokana na matakwa ya Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 95 ambayo inaelekeza kuwa ardhi ina thamani. Mheshimiwa Naibu Spika, gharama za kupata hati miliki hutofautiana kutokana na thamani ya ardhi katika eneo linaloombewa hati, ukubwa wa eneo na matumizi yanayokusudiwa katika eneo husika. Kwa mantiki hiyo, gharama za kupata hati miliki hutofautiana kwa kuzingatia vigezo hivyo. Gharama zinazotakiwa kulipwa wakati wa umilikishaji wa ardhi ni kama ifuatavyo. Kwanza ni ada ya upimaji, ada ya uandaji wa hati ambayo ni shilingi 50,000 ni fixed, ada ya usajili wa hati, ushuru wa stamp, gharama ya upatikanaji wa ardhi, ada ya mbele yani premium ambayo kwa sasa ni asilimia 7.5 ya thamani ya ardhi, ada ya ramani ndogo yani DD plan ambayo ni shilingi 20,000 nayo ni fixed. Mheshimiwa Naibu Spika, ada ya upimaji, usajili wa hati, ushuru wa stempu na gharama za upatikanaji wa ardhi hutegemea ukubwa na thamani ya ardhi katika eneo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwa na uwiano wa gharama za umilikishaji wa ardhi nchini, Wizara imeandaa na kusambaza mwongozo wa ukadiriaji wa bei za viwanja kwa halmashauri zote nchini. Mamlaka za serikali za mitaa kote nchini hazina budi kuzingatia mwongozo wa bei elekezi za viwanja uliotolewa ili kuwawezesha wananchi kupata hati miliki kwa gharama nafuu zaidi.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, lakini nashukuru kwa ufafanuzi aliotoa Naibu Waziri ambao utaleta mwanga kidogo kwa wananchi wa manispaa ya Sumbawanga. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, wananchi wa manispaa ya Sumbawanga wameamua sasa kufuata utaratibu ili wapate hati, na shida yao sio kumiliki tu hati, lakini hati hizo ziwasaidie kwenye taasisi pia za kifedha, lakini hati zimekuwa zinachelewa sana. Hamuoni kwamba kuendelea kuchelewa kwa hati hizo mnawanyima fursa wananchi wa manispaa ya Sumbawanga na mkoa wa Rukwa masuala ya maendeleo, kwa sababu wanakosa mambo muhimu hasa kwenye taasisi za fedha? Swali langu la pili, maafisa ardhi wa manispaa ya Sumbawanga wanajitahidi sana kwa jitihada zao kuwafuata wananchi kwenda kupima maeneo, lakini wanakabiliana na changamoto za usafiri pamoja na vitendea kazi vingine kwenda kupima ardhi. Serikali hamuoni kuna umuhimu zaidi wa kuwapa kipaumbele ili wale wakaweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ili wasipate malalamiko kama yanayoendelea kwa sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kumjibu maswali yake mawili ya nyongeza Mheshimiwa Aida kama ifuatavyo. La kwanza amezungumzia ucheleweshaji, pengine utaratibu wa kufuata hizo hati pengine unakuwa ni mrefu na ni kinyume cha utaratibu. Mimi niseme pengine labda Mheshimiwa Aida bado yuko na mawazo yale ya zamani, kwa sababu sasa hivi kama ambavyo tulieleza kwenye bajeti iliyopita, ndani ya mwezi mmoja kama umekamilisha malipo yako vizuri unapata hati yako. Hakuna tena usumbufu, kwa sababu kanda zetu zote 8 zinatoa hati hizo, maana tumeshaweka watu wataalamu kule wako wanafanya kazi hiyo.